Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole, Juma Lokole, aibu kama yote.
Kachanganyikiwa.
Juma Lokole kachanganyikiwa.
Yaani Juma Lokole yani sasa hivi nguvu
Katika hapa tunaweza katika wanaume waliochanganyikiwa muda huu Tanzania, naweza kusema Juma Lokole.
anaweza kuwa wa kwanza.
Tunakumbuka kipindi kile kwamba katika wanaume ambao wapo wanapitia wakati mgumu alikuwa ni Baba Abdul.
Wanapitia wakati mgumu. Sasa hivi Mzee Abdul.
Na aliye Baba Abdul, nani huyu Mzee Abdul? Lakini sasa hivi wanaume waliochanganyikiwa kwa muda huu Juma Lokole.
Kwa muda huu nchi hii ya Tanzania vijana wale walika, Juma Lokole ni wa kwanza. Kavurugika, haelewi afanye nini, ashike wapi.
Juma Lokole kachanganyikiwa baada ya kumuona Dylan ndani ya mjengo wa Diamond.
Kwa maana yake alikuwa huenda maombi, katika maombi yake yaani akiomba Mungu nisaidie nilale salama niamke salama, lakini usisahau naomba Dylan asije akakanyaga kwenye ile nyumba. Ni moja ya maombi yake ambayo alikuwa anaombea sana.
Makubwa.
Naomba Mungu nisaidie nipate fedha, lakini Mungu ombi langu lingine Hamisa asije kurudiana na Mondi, asije akakanyaga mle kama kina Tanasha, kama kina Zari, asije pale. Kwa hiyo akija alipo maombi yake yameshindikana, yameshindwa na nguvu za Dylan, amebidi aletwe kwenye mjengo wa Diamond. Sasa amechanganyikiwa, na maana maombi yangu yalikuwa hafanyi kazi.
Changanyikiwa. Maana maombi yangu na maana amefeli kabisa.
Lazima kichwa kiumbe.
Juma Lokole ameweka mikono kichwani tu na kusikitika sana.
Anasema, ni haya tena?
Ni haya tena.
Yamekuwa haya.
Yamekuwa haya tena.
Sikutegemea.
Sikutegemea.
Kwa kweli.
Unaona sasa Juma Lokole baada ya kuweka mikono kichwani hapa ndo comment ya kwanza kwa Diamond Platnumz na imepata replies nyingi sana. Watu walikuwa wanataka kumsikia.
Namsikia Juma Lokole atasema nini? Kwa sababu alishawahi kusema kwamba watu ambao wapendi Mange Kimambi, Tanasha, Hamisa. Na Hamisa sasa ndo huenda anaweza kuwa muhimu ndani ya mjengo au kamleta mtoto au yumo ndani naye yupo ndani ya nyumba.
Huyu hapa anasema Juma Lokole toa tamko mjomba. Toa tamko mjomba.
Ongea chochote.
Kwa sababu kwamba Juma utaweka wapi sura yako? Utaweka wapi sura yako Juma? Kwa sababu kwamba ukoo kumbe bado haujajaa Juma Lokole. Juma Lokole ukoo bado haujajaa.
Bado nafasi zipo za kutosha.
Kwa sababu kwamba Juma Lokole mitano tena kwa Hamisa. Kwa sababu kwamba Juma Lokole mbea mwenzangu. Sasa tutafute udaku. Kazi hii ni ngumu. Kwa sababu kwamba Juma Lokole fala sana wewe Juma. Kwa sababu kwamba Juma kimenuka. Kwa sababu kwamba Juma Lokole haiwezekani bwana. Sema chochote Juma. Juma sema chochote Juma. Hao ni mashabiki wa Zari.
Timu Zari hawa. Ongea chochote, yani wanatamani hata amchambe.
Kwamba haiwezekani Juma. Hebu sema chochote Juma. Tuambie hata huyu mtoto ametoroka kutoka shuleni akakimbia.
Ametoka, amejeta mwenyewe.
Kwa sababu kwamba habari ndo hiyo, Simba mwenyewe. Kwa sababu kwamba Juma Lokole karaba mkubwa. Kwa sababu kwamba kiranga koma Juma Lokole. Kwa sababu kwamba Juma Lokole nini na wewe mwali wangu leo kimekukuta sio? Kwa sababu kwamba mbea mwenzangu leo limekushuka shuu. Kwa sababu kwamba Juma Lokole Juma anasema sasa ndio hivyo, bosi kamua.
Kashamweka ndani.
Kwa sababu kwamba Juma Lokole utakoma na maombea yako. Kwa sababu kwamba Juma Lokole mbona kama hujategemea.
Limemshuka.
Mbona kama hujategemea.
Haamini macho yake.
Aisee Juma Lokole atasikitika kumuona Hamisa labda asubuhi ile anaamka anapiga mswaki.
Yani na Hamisa anakuambia Hamisa ana visa vyake. Yani Hamisa ana visa. Yani Hamisa anaweza kafanya
Kuna target zake ambazo anataka aumize na yeye.
Anaweza katega hata upaje hivi yani ukakaa vibaya. Mkasema Hamisa mbona hajavaa tangu kumetoka utega tu kwa lazima ili muongee. Hamisa huyo au kwenye kioo anajitengeneza tengeneza nywele. Mtachanganyikiwa watu. Watu wasema hey, huyu ndo kalala kwa Diamond, huyu ndo kalala kwa Mondi kabisa kia nani huyu? Kwa sababu siwajua huyu hapo anaweza akasingizia kwamba akionekana hata yupo mle ndani hata asubuhi. Sasa kwake ni hapa hapa Bongo, hata maana yake watasema kalala, yaani ashindwe kwenda kulala kwake, alale kwenye chumba cha ashindwe kulala na Diamond, alafu eti alale chumba kingine, awaaminishe watu kama nilala chumba kingine. Watu kwa hapa hapa da. Hapana, huyu lala na Mondi.
Kwamba kama ya nini ulale chumba, kwa nini usiende kulala kwako? Kwa nini ulale chumba kingine?
Kwako, yani kama Kingine ili weje? Kwamba mimi niko nalala chumba kingine, kwako si hapa hapa da. Kama unaona kama mtu umemleta mtoto, maana yake unaweza ulikuwa unaweza
Na hutaki kulala na baba mtoto. Nenda kwako.
Nenda kwako. Ni hapa hapa tu mtaa wa pili tu hapo, nyumba ya pili tu hapo unazunguka na unafika kwako. Kwa nini ulishindwa kwenda kulala kwako? Ma sasa mimi si nini nini nini. Wewe ulala na Mondi tu, thibitisha. Kwa hiyo maana yake tukimwona Hamisa yuko pale, Basi ndio tutaamini kwamba huyo ndo manyoya yamelio nini. Ukiona manyoya ya kuku kalio
Jua kuku tayari.
Shaliwa.
Umingasa kwamba Juma Lokole utaambia nini watu? Sasa kwamba Juma Lokole Mondi yuko poa sana, ila mama yake tu da Mungu mumusamehe. Umingasa kwamba Juma Lokole mtume roho yako.
Mambo yamekuwa mambo.
Sasa kwamba Juma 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 kiranga koma. Sasa kwamba hebu kaka Juma nenda kachunguze na mamake yupo ndani ya nyumba au vipi?
Wakaangalie kama Nenda peleka salamu njiwa kakague.
anatumwa Juma. Peleka salamu kizunguzungu.
Akaangalie kwamba kama nani Hamisa yupo na yeye ndani ya mjengo. Lakini mimi naamini kama vile 60% hivi Hamisa naye anaweza kawepo. Mimi acha tuone zile 40 ndo hayupo kwangu mimi. Acha tuone baadaye itakuwaje.
Lakini kabisa kanawezekana kaka ngumu.
Kaka na msimamo.
Au hamna mgumu mbele ya chai.
Kaka ameshabadilika sasa hivi. Huenda pia anaweza kama ameshabadilika sasa hivi, ni mgumu hatari kumpata tu ni changamoto. Inawezekana.
Au ndo hamna mkate mgumu mbele ya chai.
Mbele ya chai. Zote zikipigwa tu chai kidogo na unalainika wenyewe. Unajikubali.
Unadondoka.
Acha tuone.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Juma, nini umeona pale State House? Sasa kwamba koma wewe Juma Lokole. Sasa kwamba Juma Lokole, haya sasa bora tungekaga kimya. Sasa kwamba Juma Lokole, kama nakuona unavyosonya
anaumia. Na bosi wako ndo kashaamua hivyo. Kashamleta mwanamke.
Yani hapa ndo nakujaga kuwa kazi kwa watu wa Mbeya kama Juma Lokole.
Wanaochukia.
Anaenda kinyume, bosi anaenda kinyume na mpambe.
Na mpambe wake. Kwa maana yake hapo bosi anakufunga mdomo. Unaumia sasa.
Sasa hivi tena Juma Lokole unashangaa anaanza kumpost Juma na anaanza kumpost nanili Hamisa Mobetto na kusema the African beautiful.
Itakuwa ni hatari. Basi tutasema huyu ni mnafiki. Huyu sasa ni zaidi ya Yuda. Yaani Yuda bora Yuda.
The Queen of Africa. Hakuna mende yote inaweza kukatiza mbele ya Hamisa.
Lakini mimi naamini hiyo Juma Lokole hawezi. Juma Lokole Sidhani.
hata kama kimwona mla hawezi hata kumpost.
Huenda. Lakini Juma Lokole kuna vitu labda hawakutani.
Labda ataposti tu alafu haandiki chochote.
Huenda labda hivyo afanye hivyo, yani amue tu kumposti lakini yeye asiseme kitu chochote. Maana mtu yani, kwa sababu mimi sijawahi kuona hata Hamisa amemfokea Juma Lokole, wamegombezana nini, lakini Juma Lokole anasema hampendi.
Hampendi automatically.
Yani moja kwa moja tu yani.
Labda mpende kwa sababu amtoa Zari.
Alimtoa Zari Zebostedi.
Alafu yeye anampenda Zari.
Kwa sababu Zari aliwachamba sasa yani. Wale yani kwa sababu wakina Zari ashachambwa na Juma Lokole, Tanasha ashachambwa na Juma Lokole, lakini Hamisa hajawahi kuchambwa hata siku moja. Kwa maana yake huyu ndo anakuwa anapendwa sasa yani.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.